Hiyo na ni kwamba huku kongamano la dunia kuhusu masuala ya bahari likitarajiwa kufanyika kwa mara ya kwanza barani Afrika katika kaunti ya Mombasa, washikadau wa mazingira wanahofu kufuatia ongezeko la utupaji wa taka za plastiki katika bahari Hindi. Wakiongozwa na mshirikishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO George Eshiamwata, washikadau hao wamesema kuwa zaidi ya tani milioni 20 ya taka za plastiki hutupwa baharini, hali inayotishia pakubwa maisha ya wakazi wanaotegemea uchumi wa bahari. Wakizungumza katika eneo la hifadhi ya wanyama ya Kisite Mpunguti, kaunti ya Kwale, wamesisitiza umuhimu wa kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto zinazoathiri mazingira ya bahari ili kulinda viumbe vya majini.
And of course, there are so many challenges that face our oceans, ranging from climate change. Now we are looking at overfishing, we are looking at pollution and how we are managing our waste. Of course, we already know that if you look at our statistics, more than 20,000, I mean, more than 20 million tons of waste finds its way into the ocean.
With the information, we are aware that well-conserved ocean ecosystems are more productive in terms of livelihoods when we talk of ecotourism, fisheries that benefit the local communities.
Through the universities, we've been able to do several research related to fisheries. This also includes supporting communities in establishing locally led marine protected areas.
Hii changamoto hasa sana sana ni hiyo ongezeko la joto baharini na pia uvuvi usio endelevu. Hivyo basi tukijumuika na kikundi cha Mkwiro BMU tunafanya uregeshaji wa matumbawe mle baharini, yani tunapanda matumbawe upya.
Bahari ni kitu muhimu sana kwenye ukulima wetu wa mwani, kwa sababu sisi kama wakulima mwani ndio ambao tunaboresha mazingira ya bahari, kwa sababu tukilima huu mwani samaki wanaongezeka kwa wingi.
Tuangazie mengine.